Katikati yako ninaifungua kwa jina la Yesu. Funguka, funguka milango ya biashara, funguka milango ya kazi, funguka milango ya uchumi, funguka katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Baraka yako ikujilie, baraka yako ikujilie. Natamka baraka, natamka kuinuliwa, natamka kufanikiwa kwa jina la Yesu. Achilia mbegu, achilia mbegu, achilia mbegu. Kila aliyetoa na asilete mahali hapa, akatunzwe, akalindwe, akapiganiwe, akatoke. Ikiwa ni dada, mupe mume atokaye kwake, mpe mume atokaye kwako. Ikiwa ni kaka, mpe mke atokaye kwako, kwa jina la Yesu. Bariki ndoa, bariki ofisi, bariki biashara, naweka wakfu katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa kuwainua, asante Yesu kwa kuwawezesha, asante Yesu kwa kuwatunza, asante Yesu kwa kuwalinda, asante Yesu kwa kuwapigania, asante Yesu kwa kuwathamini, asante Yesu kwa kuwashika, asante Yesu kwa kuwatunza katika jina la Yesu. Nakubariki Yesu kwa kazi njema, kwa matokeo mema, kwa matokeo mema wametumika na mtumishi wako, usiwache Yesu. Ninakubariki Yesu, ninakutukuza Yesu, ninakushangilia Yesu. Piga makofi na vigelegele, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Kuna kitu kimetokea, kuna kitu kimetokea katikati ya maisha yako, hautabaki vile ulivyo. Kuna jambo limetokea, hautabaki vile ulivyo. Kuna kitu kimetokea kwa jina la Yesu.
Ukiwa umefunika macho yako, sema: Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuniwezesha kutii mchana leo, nami nimekutii Yesu, kama ulivyonena katika Isaya ya kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Asante Yesu Kristo kwa mema yanayonijilia, kwa baraka unaonijilia,
Kwa mlango uliofungua, kwa viwango ulivyoniinua, kwa baraka ulionipatia katika jina la Yesu. Na hii mbegu niliyoipanda, nimeipanda katika shamba langu, na mavuno yatakapotokea nitayavuna mwenyewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mungu akubariki sana. Mama, rejea kwenye kiti, rejea kwenye kiti pale ulipo, rejea kwenye kiti pale ulipo. Ndani ya miezi 3 ahadi hizo zitatolewa. Wakati watu wanarudi kwenye viti vyao, inawezekana unakuja kwenye ibada hii haujaokoka kabisa, unasema nisingependa kuondoka bila kuokoka. Nina